Well, baada ya Zuhura aka Zuchu kufungiwa na Baraza la Sanaa la Zanzibar kule kwa miezi 6, lakini pia as part of all that kutakiwa kulipa fidia, I mean fine ya shilingi milioni 1. Lakini pia tulimuona Zuchu aliitwa BASATA ya hapa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio unanielewa? So baadaye pia Zuchu jana aliamua atoe shukrani kwa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA na amejutia kosa lake alilotokea February 24 pale mwaka huu wakati wa tukio la Full Moon Party Kendwa pale mkoani Kaskazini Unguja. Inadaiwa alitoa matamshi yaliyoonyesha ishara ambazo zilikuwa ni za kinyume na maadili. Sio unanielewa? Yes, so Zuchu ameomba radhi by the way. So hapa nakuachia video msikilize Zuhura Othman Zuchu akiwa akizungumza. Na by the way, hebu tuambie kuhusiana na comment yako kuhusiana na swala hili, kwa sababu if I recall vizuri, hii ni mara ya kwanza Zuchu kuitwa BASATA. Hajawahi kuitwa BASATA before. Pia hatujawahi kumsikia Zuchu akifungiwa and something like that.
Habari wa Tanzania, kwa majina naitwa Zuhura Othman Soud almaarufu kama Zuchu. Kupitia Baraza la Sanaa la Tanzania BASATA, kwanza nianze kwa kuwashukuru walezi wetu kwa kuniita jana na kufanya kikao na mimi cha kunipa maelekezo na muongozo sahihi ya jinsi ya kufanya sanaa yangu bila kukiuka tamaduni na desturi zetu za Kitanzania. Hivyo basi, kutokana na sintofahamu iliyojitokeza siku ya tarehe 24 kwenye show yangu ya Zanzibar pale Kendwa, niombe radhi kwa jamii kama kuna sintofahamu yoyote imejitokeza na kama kuna mtu yoyote ama mlengwa yoyote imemkera. Lengo lilikuwa ni kuburudisha na sio kupotosha maana. Niombe radhi tena kwa walezi wangu wa Baraza la Sanaa BASATA, maana wao wamekuwa mchango mkubwa wa kutulea sisi na kutuongoza vizuri na kutuelekeza kuto kukiuka maadili yetu. Nashukuru kwa kikao kilichofanyika ikiwa kama kosa la kwanza na kunipa sikio la kujielezea na kujitetea. Nashukuru sana Baraza la Sanaa